Ya, nadhani kama nilivyosema mechi itakuwa nzuri, itakuwa ngumu kwa sababu najua wenzetu walikuwa juu yetu na sisi tulikuwa kuwashusha, lakini yote kwa yote sema tumepambana, mwisho wa siku ndio tumeambulia alama moja, lakini ni mechi ambayo ilikuwa nzuri sana kwetu kwa sababu tulikuwa na uwezo kupata matokeo mazuri. Nadhani nimeona pia dakika za mwisho, penalti ya mwisho imetokea pale, vijana wangu wameshindwa, ile confidence ya kujiamini imewapungua, kwa sababu naamini tayari Davis alishakataa kupiga penalti. Kwa hiyo mchezaji yote angeweza kuchukua mpira akapiga penalti. Of course ndio tumwandaa Tegis, lakini yote kwa yote ishatokea, basi tunajipanga kwa mchezo ujao tena.
Unafikiri ni kipi ambacho kimewanyima alama tatu katika mchezo huu?
Nadhani tumejitahidi, tumepambana, tumeshambuliana kwa zamu, lakini nadhani tumepata nafasi hatukuitumia vizuri, lakini tumepata nafasi ya mwisho kama nilivyosema, hatukuitumia vizuri. Nadhani mechi ilikuwa tayari imekwisha. Kama tungeweza kufunga goli na maana mpira ulikuwa umekwisha tayari, tungeweza kuondoka na alama tatu, lakini yote kwa yote no, matokeo ya mpira kwa hivyo, matokeo ya mpira kwa hivyo.
Tukio la penalti, mwalimu amesema Tegisi mlikuwa mmemwandaa, lakini alikuwa amekataa kupiga penalti. Lakini kiufundi wewe ni kiongozi na mamlaka, hukuwa na nafasi ya kuweza kuchagua mchezaji mwingine?
Nadhani kutokana na presha mpira ya mchezo baada ya kutokea penalti, nadhani tusema atakuwa atapiga penalti ya kwanza pia Tex. Nadhani uliona penalti kule alipiga Tex na akafunga goli. Kwa hiyo nategemea ya pili kama ameikataa basi mchezaji mwingine angeweza kujitokeza akapiga ile penalti. Bahati mbaya wote wameiogopa ile penalti kuipiga, lakini naamini ingekuwa na pengine yeyote angetoka kupiga, pengine angeweza kupiga vizuri, na wapo wapigaji wengi tu na Mashinga wapo, lakini sijajua kwa nini wameogopa kupiga penalti.
Mwalimu, kwa hiki kilichotokea inamaanisha unapaswa kutengeneza utaratibu mzuri wa kufanya kazi matokeo kama haya ya kushtukiza ambayo huwa pengine yanajitokeza kama.
Ya tulishatangaza mapema kwamba mpigaji atakuwa Tegis. Alifunga ya kwanza, tegemea ya pili pia ajenge confidence akapige ya pili, lakini pengine alishakuwa mwoga mwenyewe, sijajua kwa nini. Ndio moja ya matokeo kwenye mpira. Kwa hivyo
Mwalimu, mechi nne mkononi, mbili nyumbani, mbili ugenini. Unawaambia nini Pamba na
bado nafasi tunayo ya kupigana, lakini mechi hii ilikuwa muhimu sana kwa sababu nadhani nilisema tulikuwa tunahitajika kupata pointi 7, alama 7 ingetufikisha juu zaidi. Kwa hiyo tumepata alama 2 ambayo ni mechi ya Namungo, lakini leo tena tumepata mchezo huu tumepata alama 1. Basi tunajipanga hizo mechi zilizobaki tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri.
Kocha, kituo kinachofuata baada hapa ni robo fainali ya kombe la FA. Labda mchezo huu pia ni muhimu kwenu kiasi gani kulinganisha na vita mlionayo kwenye ligi?
Ya tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kutafuta matokeo mazuri.
Dakika 90 zimetamatika hapa na umepata alama moja katika ardhi ya ugenini. Unatathmini vipi alama moja hii ambayo umepata mbele ya Pamba Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba?
Kwanza kabisa sisi tunamshukuru Mungu, vijana wamefight, tumepata pointi moja. Pointi moja kwetu ni kubwa sana kwa sababu tunakwenda kwenye pointi 29, tulikuwa tuko katika 28, tumesimama, tumepoteza mechi tatu, tumetoka kupoteza mechi juzi na Mashujaa, lakini game yetu ya leo tumefika hapa juzi, tumejipanga vizuri, tumerekebisha makosa kidogo yametokea, yaliyokuwa yametokea nyuma na bado yanaendelea kujirudia kuna wakati, lakini tutakaa vizuri. Ila leo tunashukuru kupata hii pointi moja na tunawapongeza wachezaji wetu kwa kupigania Fountain Gate.
Kipindi cha kwanza wachezaji wako walikuwa wanaruhusu sana Pamba kuingia ndani ya eneo la 18. Kipindi cha pili hali hiyo ilibadilika sana. Uliwaambia nini wakati wa mapumziko?
Kilichokuwa tumetokea kwanza kabisa, kipindi cha kwanza tulikuwa tunacheza eneo la nyuma zaidi ya goli letu, lakini kipindi cha pili tukasema kwamba sasa tujaribu kusogea kuelekea kwao, kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba tunaweza tukapata matokeo, kwa sababu tulikuwa tuko away na tumekuja kucheza kwa pressure. Mwanzo tukaamua kubaki nyuma, lakini baadaye tukaamua kusogeza mafuadi wetu kwenda mbele, na pia tukaongeza pasi zetu zikawa sasa ni penetration za kwenda mbele, kwenda kushambulia zaidi, na mkono tukawa tumempa majukumu ya kurudi kuja kuchukua mipira na kusogeza mbele.
Bao la kwanza lilifungwa kwa mkwaju wa penalti. La pili goalkeeper amekataa penalti. Kuna jambo lolote mlimwambia kama ikitokea penalti la pili?
Kikubwa kilichotokea kwenye dakika zile, kitu ambacho kilitokea, wachezaji walikuwa wanaonekana tayari, wachezaji wetu washaanza kukata tamaa. Mpira ni dakika 90 na kwenye mpira lolote linatokea, penalty sio goli. Kwa hiyo tulijaribu kuwapa moyo, morali, na unaona imetokea penalty imegonga mwamba na ikatokea tena rebounds, kwa sababu wachezaji wetu bado wako kwenye mchezo. Wachezaji wa Pamba hawakutulia kutumia ile nafasi, tumefanyikiwa, wamekosa ile nafasi, tumefanikiwa, sisi tumepata point moja. Kwa hiyo sisi tunasema mechi ya leo hatujapoteza, tunawapongeza wachezaji wetu na tunaondoka hapa tukiwa tuna nguvu, tunaenda kujiandaa kwa mchezo wetu unaofuata dhidi ya Yanga.
Mwalimu, mechi zinazofuata zote za Fountain Gate ni ngumu. Una Yanga, lakini una michezo mingine migumu pia ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Unaweza kuzungumza nini?
Sisi tunajua mechi ya Yanga ni ngumu, lakini tunacheza na timu yoyote inayokuja kwenye ligi, kwa sababu iko kwenye ligi, wote tuko sawa, kwa sababu tumecheza na Tanzania kuna timu kubwa kama Azam bado hatujacheza na, lakini tumecheza na Simba, tumeangalia kwa sababu kila kitu ni mipangilio na plani ya kwenda kucheza na ile timu. Kwa hiyo sisi tuna imani katika michezo yetu migumu iliyobakia tutapata pointi 4 hadi 3 katika hiyo michezo iliyobakia. Kwa hiyo tuna imani na tuna muda wa kufanya mazoezi, kwa sababu hapa tumepumzika siku mbili, tumeona kitu tulichokipata ndani ya hizi siku mbili, kwa sababu tulikuwa tuna uchovu kwenye game kama ile, lakini tuna siku kama 8 hadi 10 kabla ya kucheza na Yanga. Kwa hiyo kuna kitu nafikiri kitafanyika, tutakwenda vizuri katika mchezo huo na wala hatuna mashaka nao.